Kifupi, DStv ni bomba. DStv imejipanga vizuri, si watu wa kubahatisha. Na kitu ambacho mimi najivunia ni kwamba wamenikuza, wamenifikisha hapa nilipo. Kabla hata sijakuwa balozi, walikuwa wakionyesha kazi zangu sana sana, na hatimaye leo nimepata ubalozi DStv. Kwa kweli nashukuru na nafurahi kwa sababu nimekuwa daraja kati ya wananchi, jamii na DStv. Mimi nimekuwa ni daraja.
Ya katika nafasi ambayo hupo wewe, kwa sababu tumeona pale akina Kitenge wamepewa nafasi ya kutangaza. Sasa ubalozi wako wewe unautumia vipi?
Mimi ni daraja kama nilivyokuambia, na nawaunganisha jamii na DStv. Siliko kwenye Huba, nafanya Huba, na pia naitangaza DStv. Nikisema naitangaza DStv popote, mimi sasa hivi ukiniuliza ni station gani RIYAMA ambayo ina wewe ukiangalia mwenyewe kabisa unaona imetimia vipindi vyote na viko na watu vyote vina wapenzi, sio labda wana kipindi kimoja ndio kina wapenzi, basi mimi nitakwambia ni DStv. Na kila ninapokutana na watu basi huwa nazungumza na watu na naizungumzia pia DStv. Kwa hiyo nawaunganisha kwa njia moja ama nyingine, na pia nina kazi pale nafanya Huba. Kwa hiyo tayari wapenzi wangu mimi wako DStv, wanataka Huba, huwezi kuiona sehemu nyingine yoyote zaidi ya DStv. Kwa hiyo mimi ni daraja kati ya wananchi na DStv. Ni lazima DStv, na kama wewe ni shabiki yangu, ni mpenzi wangu na bado huna king'amuzi cha DStv, si kweli, kwa sababu huwezi kuniona kwingine. Huba haiko YouTube, haiko kwenye station nyingine yoyote zaidi ya DStv, Maisha Magic Bongo. Na kama hauna DStv basi potezea.